Unafikiri kwa nini Harmonize maybe anatumia energy kubwa sana kujishindanisha na wasanii ambao wamewakuta, let's say Diamond, kama kipindi ambacho Diamond Alikiba amerudi katika bifu lao, hatukutegemea kama Harmonize angetoka alipotokea huko na kuja kuzungumziwa. Inawezekana pia Diamond na Alikiba bifu lao likirudi, Harmonize inamuumiza kichwa.
Vibaya mno. Sasa kama sasa hivi Diamond hapa katikati alivyokuwa tunamzungumzia kuhusu Diamond na Alikiba, haukuona kwamba Harmonize ndo alikuwa off the picture? Kwanza kitu ambacho hujui ni kwamba Diamond hapendi kushindanishwa na Harmonize. Hilo lazima tujue. Hata ingekuwa ni wewe, kinyago umekichonga mwenyewe, kikutishe tena ushindanishwe nacho. Ah, sio.
Nataka kutisha.
Wewe hapana. Labda ujiachie sana. Labda ujiachie sana.
Kipindi Diamond alijiachia, that's why Harmonize
Ndio maana Harmonize alikuwa anampeleka puta. Kwani uongo? Sema alipokuja alivyo relax, alivyoanza kaangalia strategy akaona mtoto mlito. Ngoja huyu sasa niwe mimi nirudi kule kule kwa Alikiba. Kwa Harmonize, yani Diamond anajipendekeza kwenye bifu la Alikiba. Lile lile analikwangua kwangua. Umeona?
wamewini kurudi pia.
Of course wamewin kurudi. Sasa hivi huwezi tena ukaanza kumweka Harmonize na Diamond, unasema yani kuna namna Diamond kaweza kuifuta ile kitu na ilikuwa inamsumbua kishenzi. How the heck would you compare me na Harmonize, kijana ambaye mimi mwenyewe ndo nimemtakatisha, nimempiga sopu, nimemweka kwenye ramani, alafu leo hii tena nishindanishe naye na kati kuna Alikiba. Ina maana Alikiba mnamweka katika ramani gani? So amewini kwa Harmonize, hatakiwi sasa hivi kufikiria kushindanishwa. Anatakiwa sasa hivi afikirie kuendelea kuwa mkubwa, kutoa migoma na aendelee hivyo hivyo kuchukua wanawake wenye mishepu. Ndo tumeshamkubali hivyo. Yani maana Harmonize akimwacha Kajala anachukua mshepu mwingine, kamwacha sijui nani mshepu mwingine, mara yeye Nicole mshepu mwingine. Harmonize yani ni mtu fulani ambaye anatakiwa aishi maisha fulani kama ya Burna Boy, yani kwa jinsi ambavyo mimi ninavyomuona, yani alone alone, yani ana mitikasi yake, ana namna yake, yani kiuni hivyo.
Diamond sasa hivi na huu kubwa aliokuwa nao wa kimziki, kwa maana Diamond kwenda kucompete na Nigeria, kwa sababu wa Nigeria kiukweli tu washatuzidi. Asake mtoto wa juzi tu,
I think Diamond ame mawili, to be honest. Kwanza ni msanii wa nchini kwetu Tanzania, si ndio? Kwa hiyo hatutakiwi kuongea tukajimaliza, tunamuua nguvu, kwa sababu at least ni msanii pekee ambaye ameweza kwanza kuwapa mianya vijana wengi ambao sasa hivi pia na wenyewe ni wakubwa, lakini pia yeye mwenyewe kama yeye anapambana, ila kupambana na Nigeria bado atashirikiana nao, lakini sio kupambana nao. No, wa Nigeria kitu nani?
baki na Marioo. Marioo kidogo anakuja,
Mnajua sasa kama kashindwa Diamond kupambana na Nigeria, Marioo atawezea. Marioo apambane na Paula na wakina Miguel, Abigail sijui. Wa Nigeria nataka nikuelekeze kwa jinsi ambavyo ninavyofahamu mimi na utafiti wangu nilioufanya, mdogo au mkubwa, wa Nigeria walisha reserve city zao hata huko mamtoni huko mbele kwenye ma BET, kwenye ma MTV, kwenye manini. Yani wana watu wao. Tena wengine wapo kwenye mapanel kabisa. Kwa ni rahisi wao kupenetrate mziki wao kwenye nomination za kule, kwenye mashow ya kule, yani wanaelewa game ya kule inataka nini. Kwa hiyo tusimshangae Burna Boy anavyoenda kule ma UK anajaza. Lakini Diamond kwenda UK kwenda kujaza ukumbi nani stadium ni kitu ambacho bado tunakiomba tu kwamba itokee.
anaweza akajaza, ndio kifano Diamond leo aende,
Kukiwa sasa na kukiwa kuna ma big dogs ambao wanakaa kwenye meza kuu pia kule, kwa sababu unajua wa Nigeria wanao hao ma big dogs kule ambao wana push mziki wao kule internationally. Achilia mbali kwamba wa Nigeria wako wengi, nchi yao ni kubwa, wako wengi, lakini the fact that wana watu ambao wanauelewa mziki na wapo kule wanapambania mziki wao wa Kinigeria. Tungekuwa na watu wao ambao wanapambania mziki wa Bongo Flava, tungekuwa tumeshafika huko. Lakini Diamond kushindana na wa Nigeria sio kweli, ila kushirikiana na wa Nigeria na kuwekwa nao kwenye meza moja, hiyo ni he deserves that, na inawezekana na tunaiona inatokea. Lakini uweze eti kupambanisha, msidanganyane.
ni bado sana.
Bado tunasogea, bado tunasogea. Sio kwamba hatoweza, bado tunasogea.
Wengine wanasema Diamond kijiti ndo tayari kinaenda mwishoni,
Hapana, nani kasema?
sababu kashafanya vitu vingi pia.
No, kafanya vitu vingi lakini vitu havijaisha. There's a lot to do. Yani kwamba eti kijiti kinamwendea mwishoni si nini? Hao wafitini.
Me, I believe kuna vitu vingi ambavyo hajavifanya. He needs to go out there na kuangalia ni wapi ambapo hajageuza jiwe, aligeuze. There is a stone ambayo he has left unturned. Ajaribu hivyo.
Yeye Alikiba akashamaliza kijiti.
Nani?
Alikiba.
Alikiba hajamaliza. Kwa kumaliza kijiti kukoje huko, yani kwamba inakuwa nini?
Kwamba na yani kuna namna tu tayari mziki kama umemkataa mtu yani.
Alafu ukishawakataa wao nani?
So nasema kama Diamond wakati anaanza mziki, unazungumza kina Prince Dully Sykes walikuwa ni wa moto kweli kweli, si ndio? Ikaja tu automatic kitu kina Prince Dully Sykes wakashuka wakashuka wakapanda kina Diamond. Sasa hivi wakina Marioo nao wanapanda, unaona. Wakina Jay Melody wanapanda, unaona. Wakina Chino Wana Man Constant Stitch wetu wa Bongo naye anapanda. Sasa inawezekana pia automatic tu vijiti wanaenda kuwapa vijana wengine.
Mimi nikwambie swala la wao kwamba kijiti kinaishia mwishoni sidhani kama ni kweli pase. Ila tu nachoona ni kwamba wanakuwaga too comfortable. Kwa hiyo ndio maana saa nyingine hawa wenye njaa wanaonekana wanatoa midude midude, sababu huwezi kucompare njaa ya Alikiba, I mean njaa ya Chino Wanaman ukaicompare na njaa ya Diamond au njaa ya fulani. Na hata wakina Marioo na wenyewe wakibweteka hivyo hivyo. Lazima uwe na njaa. Mziki nataka uwe kama Beyonce na kama kina Jay-Z, watu wana njaa mpaka dakika 0 mpaka kwenye uzee wao. Yani hivyo yani.
Unakuwa ni wa moto.
Hivyo.
Tumalize na hili hapa la mwisho. Inasemekana bwana, za ndani kabisa. Za ndani inasemekana kwamba Marioo amezinguana na Diamond. Kuna kauli ambazo Marioo aliongea kwa watu, zile kauli zikamfikia Diamond. Sijajua sasa. Zikamfikia bwana Dangote. We zombie we.
Marioo si mdau wa ICU au hujui? Yeye yule nesi wetu wa zamu. Mimi nakwambia kila mtu anapenda umbea usawa huu. Kwa hiyo ina maana Marioo aliongea umbea, katika ule umbea aliongea ukamfikia Diamond. Na aliyempekea umbea Diamond naye ni mbea. Marioo kuna kipindi ambacho inasemekana alikuwa kuna fununu za kutaka kusainiwa WCB. Naona hizo fununu hazikuweza kuwa kweli. Kwa hiyo huenda ikawa imesababisha kukawa kuna kaja kama kajimkwaruzano hivi kati yake na Diamond, namna ambavyo ile issue haikuwezekana, kwa sababu nakumbuka Diamond alishawahi kuoffer hadi kumlipia video yake ya ngoma yake ile ya kwanza ambayo ili hit sana.
Waamini.
Nadhani kitu kama hicho. Sasa ukienda kuniambia kwamba kuna maneno yalitambaa, sasa Diamond Marioo akikaa na Alikiba, unategemea Diamond asiuawe? Anakufa na vifo vyote. Lazima uawe. Hata ingekuwa wewe. Yaani wewe unakaa na Alikiba afu muongelee Diamond wewe. Sasa kuna story gani tena hapo?
Lazima muue kidogo.
Sasa hapo issue ni kwamba nani mwingine alikuwepo? Huyu ambaye alikuwepo mwingine wajiulize wao wenyewe. Huyo ndo alipeleka habari.
Bongo Trendy TV.